Kwa hiyo hapa ndio tunachambua watoto kulingana na shida alionayo. Tunawapa huduma hapa, kila kitu tunafanyia hapa, alafu tunaanza kuwasort. Huyu anaenda HDU, huyu anaenda general, huyu anaenda isolation, huyu anaenda kangaroo. Samahani mheshimiwa.
Tuna hapa
Karibu.
wodi ya kawaida.
Wamama, habari zenu?
Hongereni kwanza kwa kupakata watoto. Mnaendeleaje? Hamjambo jamani, na mimi naomba Mwenyezi Mungu be aha, na mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu basi kwa baraka hii ambayo mmeipata ya kupata watoto wazuri, watoto wazuri, basi Mwenyezi Mungu afanyie wepesi watoto wetu wapate afya njema mapema ili muweze kurejea nao wapi? Nyumbani. Mimi nafahamu fahari ya mama baada ya mahangaiko marefu ya miezi mingi, mwisho wa siku anatamani apakate nini? Apakate mtoto. Lakini niwaambie wanawake wenzangu, yule mwanamke mwenzetu namba 1 Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwenye maelekezo yake na msisitizo wake, hatamani hata mama mmoja apoteze kichanga chake. Si tunajua uchungu wa mwana hujua nani? Haujua mama, si ndio? Kwa hizi huduma mama anaendelea kuziboresha ili kila mwanamke anayepata ujauzito anapokuja kwenye hospitali zetu za serikali, basi tuhakikishe kwamba tunampatia huduma njema ili basi anapotoka aondoke akiwa salama yeye mwenyewe, lakini pia na mtoto wake. Sawa jamani, eh? Naomba kuwatia moyo kuwa na mtoto mwenye chini uzito wala sio jambo, sio changamoto kubwa. Tunachoomba ni afya njema. Sawa eh? Najua hawa kesho na kesho kutwa hawa ndio madaktari. Hapo inawezekana umepakata Mheshimiwa Rais, inawezekana umepakata Mheshimiwa mkuu wa wilaya, umepakata Mheshimiwa daktari, umepakata meya, kila mmoja kapakata nani rehema mbalimbali hapo. Sawa ndugu zangu? Akiwa mdogo hivyo huwezi kujua, si ndio? Kwani mamangu mimi akati amenizaa alijua? Na huenda alinizaa njiti alijua? Huweza kujua, si ndio eh? Kwa hiyo ni safari ya matumaini, niwatie moyo wanawake wenzangu. Tuendelee kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan afya njema ili basi aendelee kutuletea huduma mbalimbali, hasa sisi akina mama tuendelee kufaidi.